Asante sana, unaendelea kusikiliza mazungumzo yetu. Bila shaka wakili Kivuva, ni mengi tumeyasema na vile vile tukuweza kuwasikiza wakazi wa Kisii. Unahofia kama wakili kwamba tunafikia sehemu ambapo katiba na sheria tutakuwa tunakinzana, hasa tunapozungumzia masuala ya haki? Najua wakili Komolo ameeleza bayana kwa ufafanuzi, lakini je, itafikia wakati ambapo unahisi kwamba haki za kimsingi ambazo watu wanalilia, haswa hawa ambao ni mashoga na wasagaji na wengineo, kwamba masuala watakaokuwa wanalilia yatakuwa yanapata kipaumbele kupitia sheria zaidi, kupitia na kushinda katiba ambayo inaongoza taifa hili?
Pengine tumeshafika pale, na pengine kukujibu tu, maanake ulikuwa umeuliza iwapo kuna njia ambayo rais anaweza pengine akabadilisha ule uamuzi wa mahakama. Hiyo njia haipo. Na pengine pia nilete tu ule mtazamo wa kwamba ule uamuzi wa mahakama haukuhusiana na ndoa za jinsia moja, ilikuwa tu ni kujumuika pamoja kwa wale watu wa jinsia moja. Sasa nilete ile ambayo nitaita dhana ibuka ambayo
Lakini kwa wale ambao wanatazama na wengi wako upande huu pia, ni kwamba kwa kusema kwamba tunataka fursa ya kujumuika, ni kusema tujumuike sasa hadharani peupe, kila mtu atujue. Maanake kama ni kujumuika kwa siri ni masuala ambayo wamekuwa wakifanya. Sasa huku kujumuika na kupewa fursa ya kubuni association au kubuni mashirika ni kwa malengo gani, kama alivyouliza Sheikh Ibrahim Lethome?
Ndio naja nifafanue. Hata nataka niwaongeleshe Wakenya kwamba hili jambo linakaa jambo la kimzaha, lakini kuna ile nitaita dhana ibuka. Manake wanaposema wanataka kujumuika pamoja sasa hadharani, nini wanachotazamia? Nataka ni uweze kutoa utabiri, na mimi sio prophet, lakini naona kile ambacho kinakuja kwamba jambo la kwanza utapata kwamba kile ambacho kinafuata sasa, na kuna kesi tayari kotini ambapo wanataka kile kipengee kwenye penal code ambacho kina criminalize homosexuality na ile tunaita acts against the order of nature, wanataka kile kipengee kiwe declared unconstitutional. Ile kesi iko kotini. Kile ambacho kitafuata ni kwamba sasa kwenye mfumo wa elimu watakuja wawaambie, tunataka watoto wetu wajue kwamba sex, kuna sex na kuna sexual orientation, na ile gender zilizomo ambazo ni male na female, pia kuna kitu tunaita LGBT. Watataka watoto wetu waweze kujulishwa mambo yale, na ule uoga wa wazazi ni kwamba
Na hiyo itafanyika kupitia mafunzo.
itafanyika kupitia mafunzo. Kwa hivyo ikifanyika ni kwamba tumeweza ni kama ile kuwalazimisha watoto kujua mambo ambayo pengine hawafai kuyajua na mambo ambayo si kulingana na kanuni zetu kama jamii. Kile kitakachofuata tena watakuja waseme sasa kwenye majengo yote tunataka vyoo vya LGBT. Kitakachofuatia sasa waseme bunge tunataka representative wa LGBT.
Wizara pia.
Wakati William Ruto unapotoa mawaziri tunataka mmoja wetu. Kwa hivyo ndio inawezekana kuwa mahakama bado haijatoa uamuzi kulingana na the legality ya homosexuality, lakini ndo mwanzo. Kuna ile story ya yule ndovu ambaye alisema nataka nijifiche mvua, akasema nikubalie tu niweke trunk ndani. Akakubaliwa. Polepole akaingiza kichwa, akaingiza masikio, mwili wote, akabomoa nyumba. Kwa hivyo ina maana kwamba kama vile daktari alivyosema, kuna wakati ambapo watu wa aina hii walikuwa wanadhaniwa kama watu ambao ni wenye akili punguani. Na until 1974 hata Marekani walikuwa wamekuwa classified kama watu wenye akili punguani. Imewachukua takriban miaka 50 kuja kufikia mahali pa kusema kwamba sasa tuyakubalie mambo haya kama mambo ya kawaida, na kila mtu anajua kwamba mambo haya ndio yalileta HIV AIDS. Na pia ukiangalia kwenye ule uamuzi wa mahakama, kuna wale majaji wanasema kwamba ni sawa ile right ya kujumuika pamoja ipo, lakini ile right foundation yake haiwezi ikawa vile mtu anavyojisikia. Manake ukiangalia wale ambao wameanzisha hii mitindo ni watu Waswahili wanasema wenye falsafa za kihedonisti, watu kutaka tu kujaribu mambo hapa na pale hapa na pale, wakaleta HIV AIDS, wameleta mambo mengine mabaya. Na iwapo mahakama itakubalia jambo hili ama vile mahakama imekubalia jambo hili, tumefungua mlango kwa mambo mengine mengi ambayo ukilinganisha na zile shida zilizomo humu nchini, unapata kwamba ni kama wale watu wa LGBT wanapewa kipaumbele, wanapewa uzito fulani, ile hali tuna takriban Wakenya milioni 20 hawana kazi, Takriban Wakenya milioni 5 wanaenda kuaga. Haya mataifa ya kigeni mbona yasije yaseme hatujafurahia kwamba kuna Wakenya milioni 20 hawana kazi, hawana ajira kabisa. Kuna Wakenya milioni 5 ambao wanaenda kuaga kwa sababu ya njaa. Mbona mataifa haya ya kigeni yasitupe pesa kushughulikia mambo haya, yasije yakazungumza kwa nguvu sana kuhusu mambo haya? Wanazungumza kuhusu mambo ambayo kwa kikweli si shida ya kweli.
Naam, asante sana Wakili Kivuva. Bila shaka umezungumzia swala ambalo pia daktari alikuwa amelizungumzia kwamba tumetoa nafasi sasa, nafasi huru ya wazi kwa watu ambao wanajiita mashoga na wasagaji kuweza kujumuika na kufanya mambo yao hadharani, na kama ulivyosema, hofu yako kuu ni kwamba itafika mahali ambapo watataka haki nyinginezo ambazo zitakinzana na masuala kama vile elimu na kadhalika. Askofu Kasisi, tuweze kuzungumzia haya bayana na pia vile vile Sheikh Ibrahim. Kama alivyosema mama yetu Daktari Susan Gitau ni kwamba kwa bahati mbaya masuala haya pia yanapatikana katika dini. Kwa nini? Maanake kwa sasa hivi tunapozungumza kuna baadhi ya makasisi ambao wanashirikiana katika mahusiano ya jinsia moja. Ukienda katika mitandao ya IG utakuta kuna makanisa ughaibuni ambapo kasisi ni mume ambaye amemuoa mume mwenzake. Kwa nini masuala haya yamekubalika katika dini? Na je, unahisi kwamba mtazamo huu sasa ndio umepelekea hawa ndugu zetu kuweza kusema kwamba kama tumefikia katika masuala ya dini, mbona sasa tusibadilishe sheria na kadhalika?
Asante. Nataka niseme ya kwamba licha ya kwamba kuna viongozi wa dini ambao wameingia, hiyo haimaanishi kwamba dini imeingia. Dini, kanisa, Uislamu ni kama bahari. Na katika bahari tunajua tuna samaki, lakini badala ya samaki kuna nyoka, kuna mambo kama haya. Lakini sisi tunarudi kwa maadili yetu na tunarudi katika manual yetu kama wale watu wa dini, na manual yetu ni yale Mungu ametupatia. Nimesikia mtu wa Kisii amemention Genesis chapter number 2 ambao unaongea mwanzo wa mambo ya ndoa, na akaisema ya kwamba ndoa ni kati ya mume na mke, na hiyo Mungu ambaye alianzisha hii, hakuna mtu yoyote ambao anaweza kuja na mambo mengine tofauti na yule mwanzilishi ambao ni Mungu. Kwa hivyo hata kama madini zingine ama watu wengine wataikubali, lakini kama uongozi wa dini tunasema ya kwamba hii sio madili yetu na hii haijaanzishwa na Mungu. Kwa hivyo hii ni shetani. Kuangalia kitabu ya Waroma 1:18 ukielekea chini, Biblia inasema ya kwamba kwa sababu ya tabia zile ambao watu waliingia na Mungu akawaachilia. So hatutaki kufika mahali ambapo tunasema ya kwamba Mungu ametuachilia. Kwa hivyo tunasema ya kwamba, nasema ya kwamba nataka niambie wananchi ya kwamba wakati ndio huu ambaye nataka tusimame. Na tusimame na ukweli ya kwamba mipangilio ya Mungu kwetu ni ya kwamba tuwe mume na mke, na hilo ilikuwa mpangilio. Tusiachilie watoto wetu waingie kwa mambo mengine kwa sababu ya fedha ama kwa sababu ya mambo ambao wanaona, ili ya kwamba waingie kwa sababu kuna wengine wameingia. Turudi kwa maadili zetu na tuendeleze mambo zetu.
Sheikh Lithome, wazo lako, maanake ukweli ni kwamba wapo watu ambao wameshikilia dini na pia vile vile wamejiingiza katika masuala haya. Sasa ni kusingizia dini kwamba tuko kwenye dini, lakini swala hili linastahili kukubaliwa na kila mtu ama namna gani? Na kwa nini iwe namna hivyo? Kwa nini hakuna kule kukemea kuna kustahili?
Kwanza kabisa ni lazima tujue kama alivyosema askofu, kuna dini hapa na wafuasi wa dini. Kuna watu ambao wanafuata mafunzo ya dini inavyotakikana na pia kuna watu ambao wanakwenda kinyume. Ni kama vile katika nchi ya Kenya tuna sheria. Kuna watu wanaofuata sheria na kuna watu wanaovunja sheria. Kwa hivyo kuna watu ambao watadai wao ni Waislamu au ni Wakristo, lakini wameenda kinyume na mafunzo ya Mwenyezi Mungu. Sasa tutaacha mafunzo ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kufuata mtu ambaye amekwenda kinyume chake? Haiwezekani. Kwa hivyo mtizamo wa dini ni huu. Mwenyezi Mungu ametuumba na yeye ndiye mjuzi zaidi. Aliyeunda gari la Toyota Probox ndiye mjuzi zaidi wa hilo gari na atakupa kijitabu cha mwongozo wa namna ya kutumia. Huwezi kuja leo niambie wewe Mwafrika una ujuzi zaidi kuliko Mjapani aliyotengeza. Utafuata yule aliyetengeza. Mwenyezi Mungu ni wa kupigia mfano mkubwa zaidi. Ametuumba na akatuambia, nyinyi wanadamu ili mfaulu, hii ndio njia mnayofuata. Na ndio sababu akamuumba Adam, akamuona na upweke, hakumuumbia Adam mwenzake, akamletea mama yetu Hawa, Eve. Na ukiangalia mwanadamu akiachiwa atumie Akili yake, fikra yake, kwa sababu Nimro, tusidanganyane. Haya ni mambo ya kusema mtu aachiwe fikra zake zinakomwelekeza, tumwachie. Na wanadamu, unajua, kama tutaachiwa sisi tufuate hisia zetu na fikira zetu bila kuwekewa mipaka, nitatamani kilicho chako nikichukue. Ndio maana kuna sheria. Na kwa hivyo tunasema dini imekuja ili mwanadamu anapokwenda kando arudishwe hapa. Na ningependa kulinganisha haya mambo mawili, akili na dini, reason and revelation. Kutumia akili bila ya kufuata mwongozo wa Mwenyezi Mungu ni kama uko nje ama uko ndani ya nyumba iliyo na giza, alafu unafungua macho, hutaona chochote. Unatumia akili yako lakini haufuati mwangaza wa Mwenyezi Mungu. Na pia upande wa pili, ukifuata dini bila kutumia akili, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakutuumba sisi kama ng'ombe ama punda, ametupa akili. Kwa hivyo tutumie reason, tutumie zote mbili. Ni kama mtu ambaye yuko nje kwenye mwangaza na ndio dini, kisha amefumba macho, haitomsaidia. Kwa hivyo tutumieni akili zetu, tujiulize Mwenyezi Mungu alikuwa na lengo la gani kumuumba mwanamke na mwanamume? Kulikuwa na lengo gani? Kama vile uanze kusema nitafungua nyumba yangu kufuli, nataka kuifungua kwa kufuli mwenzake. Utafunguaje Nimro? Au ufunguo ndio wa kufungua ufunguo mwenzake? Haiwezekani. Kwa hivyo hapa ni jambo la kuachia wanadamu kutumia akili zao bila ya mipaka. Na kesho ikiwa mimi nitakaa nijifikirie, mimi naona leo mimi ni mnyama, mimi ni mbwa leo, kwa sababu ndivyo wanavyosema. Kwa hivyo tutamwachia sasa, wewe ni mbwa, oa mbwa, kwa sababu unajihisi kama mbwa. Kesho mwingine paka sijasikia, kwa sababu anaogopa atamkwaruza. Mimi najisikia sasa kama ng'ombe, sasa tumwachie, tutaishia wapi? Mwingine atajisikia mimi nahisi binti yangu, kwa sababu hivi sasa kuna hizo harakati za kusema kile kifungu kinachozuia watu walio na uhusiano wa kidamu wasioane, wanasema iondolewe. Hivi sasa kuna watu kwa sababu ya haki za kibinadamu zile ambazo zinatetewa na wakili mwenzangu hapa, wameamua kutembea uchi. Kuna siku moja Uingereza, Jumamosi ya pili mwezi wa 6, wanaita siku ya kuendesha baiskeli wakiwa uchi.
Allowed.
Ningetaka kumwona wakili na mimi tukiwa uchi tuendeshe baiskeli huko. Alafu tunasema parental guidance.
Moyabe.
Mwenyezi Mungu asitufikishe huko.
Hata Afrika Kusini nimewahi kuona tabia.
Tusifike, Mwenyezi Mungu asijalie nchi hii ifike huko.
Amen.
Sasa
Pastor, tuseme shetani ashindwe hapa.
Ashindwe kabisa.
Na
Daktari Susan, maanake kama mwadhiri, kama mwalimu, kama mshauri nasaha, haya masuala bila shaka nafikiri unakumbana nayo katika kutoa nasaha kwa wale ambao wameyapitia.
Ndio.
Nataka nizungumzie hawa ambao imefika kiwango kwamba ataka abadilishe maumbile yake kabisa. Yaani hakupendezwa na jinsi Mungu alivyomuumba au jinsi alivyozaliwa na mamake mzazi, kiasi kufikia kwamba mwanamume atataka kuwa kama mwanamke. Alright? Aende atiwe hormones na kadhalika, aweze kumea matiti, atoe uume wake na kadhalika. Wapo namna hiyo. Nitoe mfano wa mhadhiri mmoja alikuwa akitoa mafunzo, nafikiri ilikuwa Marekani kama sikukosea. Mwanafunzi mmoja wa kike akazungumza kuhusiana na masuala ya transgender. Akamwambia mwalimu, japo sijabadilisha maumbile yangu, lakini mimi najihisi mwanamume. Akamwambia hapana, wewe ni mwanamke, siku zote utakuwa mwanamke kwa sababu ya maumbile yako, jinsi ulivyoumbwa ni mwanamke. Akasisitiza, akasema ni masuala ya fikra. Mhadhiri ama mwalimu akamwambiaje, basi sawa, una umri gani? Akamwambia nina umri wa miaka 25. Akamwambia hapana, una umri wa miaka 61. Msichana akakasirika. Anamwambia mwalimu, kwa nini unaniongezea miaka? Anamwambia vile vile wataka nikuchukulie kama mwanamume na mimi nakuchukulia sasa wewe ni mkongwe. Ikawa ukashindana, mwishowe msichana akakubali akaketi chini. Sasa ndio nataka unieleze, huwa ni masuala ya kifikra inapofikia wakati ambapo unataka mtu akutazame kwa njia tofauti, kiasi kwamba hata uende hospitalini utumie pesa nyingi, yamkini pengine dola 75,000 kubadilisha tu maumbile. Kwa nini iwe hivyo?
Nilisema katika kumlea mwana kuna pale nyumbani wazazi, ndugu na dada za mtu. Ukifika pale shuleni pia hao ni walezi wengine. Ukiingia katika dini unapata kuna walezi wengine. Ukikuja katika siasa kuna walezi wengine.
Sheria kuna wakili.
Ndio hiyo. Inategemea sasa katika stages za mtu kuafikiana ukawa mtu mzima. Ni nani ulipatana na yeye na ni nini ulipatana nayo? Hapo ndo nasema wale washakuja kwangu mimi. Tukishaongea, saa zingine wanakuja hata wao wa high school ananiambia sasa hiyo ndio nina feel.
Hata kuna shule moja hapa niliitwa international. Wakaniambia I hope hujakuja hapa kutuambia sisi tubadilike. Na wakawa ni watatu na wako na nguvu sana ya kuongea. Wengine wakiangalia chini, nikasema sibishani nao katika public. Manake unaweza pia pea watoto wengine mambo ambayo hawana, na haya ndio sasa mimi naogopa. Sasa nikamwambia msijali, tutaongea na ninyi tukishamaliza. Nilipokuwa na wale watoto, na ni wote, hata vijana wa university, hakuna mmoja wao ambaye hana kipengo fulani, ako na upweke fulani. Aidha ni upweke wa pale nyumbani, upweke katika jamii. Maanake mimi niko hivi sasa kama Susan, sauti yangu saa hii ndio naona ninaongelesha sasa walimu shuleni. Nikiwa kidato cha kwanza mimi sikuwa naongea, maanake wasichana wote ndio wale wanataka kukusalimia, lakini wanataka kusikia sauti yako. Sasa wakati wetu hakukuwa ule unyanyapaa vile, lakini wewe ulikuwa unajihisi kama hauko sawa. Leo hii wewe zaa msichana wako sasa aongee kama Daktari Susan. Saa hii mpeleke shule, wasichana wote wameona boy, hasa kama ni shule ya wasichana tupu. Peleka wewe mtoto wako mvulana akae pale kama mimi kidogo, akue huku amekuwa mpana. Nataka mjue hii ndio katika dini tuangalie mambo kwa usawa. Wale wengine washaanza kumchapa na hapa nyuma. Kwa hivyo inafika pahali sasa tushauriane sisi wote. Maanake ukisikia hata rais wa taifa akiongea, ukisikia mkuu wa elimu akiongea, yeye husema tu kukuwe na chaplaincy. Chaplaincy imekuwa katika mashule tangu jadi.
Jadi.
Lakini sasa hawa wamefika pahali tunatakiwa tushikane sisi wote. Wale mawakili wakiongea wako kazini mwao, kwa sababu yeye kama Eric akisema mimi kila binadamu ako na haki yake. Sasa ukifika kwetu sisi pia washauri nasaha, na sisi si psychiatrist, sisi ni watu ambao wanatibu kwa mahusiano ambayo yanaona huruma katika ubinadamu. Kwa hivyo akija pale tunaongeanga naye hivyo na anaweza kukufungulia roho yake. Kwa hivyo mimi ninaomba mkuu wa elimu akiongea mambo ya tuchunge kizazi hiki kichanga, ajue akiwaacha washauri nasaha kando, mtakuwa tu tutakuwa hapa. Na ninafurahi sana kwa sababu sisi wote tunakubali hawa watu tuko na wao. No. Mimi niko na wale watu tunafanya kazi na wao, tuseme kama hao international professional counselors tuko na wao. Na akikuongelesha hata yeye, kwa sababu wengine namwambianga hebu twende kando tukimaliza uniambie ilianza vi, hata wao wazungu unapata kulikuwa na upweke fulani katika maisha yao. Kwa hivyo ukiona mtu anasema nataka kukua, ujue mimi nikiwa hapa niko na hormones za baba yangu, niko na hormones za mama. Lakini sasa kina baba hasa pahali wamekuwa hawaonekani, those absent fathers. Utapata pia hawa kama ni mvulana amezoea mama yake. Ukipata sasa venye yeye ana behave, au ndio tunaita huku Kenya kuya. Kwa nini uniite kuya? Kwa sababu mwenye amekuwa na mimi kutoka nikiwa mtoto ni mama. Kwa hivyo nikiongelesha na wewe na kuongelesha hivi, alafu uniite kuya. Ndio ninakataa huu upindi wa mvua. Nataka kama Kenya wa akili mtafute venye tutaondoa
Nashukuru Daktari Susan, umezungumzia masuala ya upweke na nafikiri ni swala zuri ambalo tutakuja tutafute suluhu.
kabisa.
Ikiwa kumekuwa na nafasi ya upweke katika ubinadamu, vipi kujaza lile pengo? Ni nani wa kujaza?
Exactly.
Je, ni mzazi? Je, ni kiongozi wa kidini?
Ni mwalimu.
Je, ni mshauri nasaha? Je, ni wakili ama ni nani? Nafikiri tutarejea hapo. Mtazamaji, hebu tuweze kusikiza ndugu zetu katika kaunti tofauti pia wakiweza kuchangia mada yetu ya leo, halafu tuweze kuendelea na mazungumzo yetu hapa studioni.
Naam, swala hili kama unavyosema ni kuwa limekuwa likijadiliwa kwingi, na katika kaunti ya leo, kaunti ya Nyeri hii leo nataka tuweze kuzungumza na mzee mmoja hapa ambaye anawakilisha wazee wa Kikuyu, tuweze kujua ni swala ambalo ni geni ama ni swala ambalo limekuwa labda kwa siku nyingi. Nataka tujitambulishe, unaitwa nani na utueleze swala hili la mapenzi ya jinsia moja LGBTQ ni swala ambalo limekuwa katika tamaduni za Kikuyu ama ni jambo ambalo mmelisikia sasa hivi?
Asante sana. Jina langu ni Wachira Ndei, ndiye coordinator wa Kema Kema katika Nyeri County. Hii swala la jinsia moja hizi ni geni kabisa kwa sisi, na sababu ni hii na mingi. Katika utamaduni wetu wa Kikuyu tulikuwa na steps mingi Za kutengeneza maneno ya kijinsia, maneno ya wakati wa ndoa, mambo kama hayo. Kwa hivyo hata mtu, hata familia ilikuwa naangalia huko mbele, inajua nyinyi ni watu wa aina gani mnataka kuoa kwa sisi. Hapana, hii ni kitu geni kwa sisi kabisa, na haiwezekani kwa Wakikuyu. Tunauliza serikali ya Kenya hiyo maneno imalize, ipitishe sheria ati hiyo mambo ya ndoa ni geni kwa sisi, na tusiletewe maneno kutoka nje, alafu tunakuja tunawekewa labda ati shauri ni pesa, shauri ni nini. Sisi kama watu ya Nyeri County, wazee wa Kiama Kia Ma Nyeri County, hii ni kitu wamepitisha kwa mikutano yao na wakasema haiwezekani, na haiwezekani.
Na labda kwa kifupi tena nikuulize, kuna swala la watu hawa ambao wanaishi hivi wanafaa kupewa ruhusa ya kukutana, kujumuika pamoja na kufanya mambo yao?
Hiyo hapana. Inawezekanaje? Kitu imekuja juzi juzi, inaulizwa nini? Haikuwa huko. Hii ni maneno ambayo tunaletewa na haifai hata siku moja.
Kwa maoni yako, ni nini inachangia masuala haya kuwa mengi katika jamii?
Naona sasa jamii yetu kwanza, wengi wengi sana wamepotea njia. Ni kwa nini? Sababu ya kukubali mambo mengine ya wageni wanakuja wanakuletea hii na kitu hiyo wewe hukuwa naye. Sasa hata sijui hata Mungu hawezi kubali mambo kama haya. Ameumba viumbe vyake na ameumba vilivile kike na ume.
Asante.
Asante sana.
Ni maoni tu ya mzee huyu, anasema kwamba maoni yake ni maoni ya wazee wa Kikuyu, anajiita Kiama Kia Ma ama chama cha ukweli. Lakini kando na wazee, labda tuweze pia kusikia maoni ya wakazi wa Nyeri wengine wanayapia kusema kuhusu swala hili.
Mimi naitwa Genesis kutoka hapa Nyeri Town. Hiyo swala ya kusema ati mwanaume aoe mwanaume ule mwingine ama mama aoe mama ule mwingine, sisi kama watu wa Nyeri tulikataa na tumekataa kabisa. Hiyo ni mambo ambayo imepitwa na wakati na ni mambo mimi naweza sema ni ya kishetani.
Vile tunakaaga mwanamume kuoa mwanamke, na Mwenyezi Mungu aliwacha kauba mwanamume na mwanamke na akawaambia tuzae tujae ulimwengu mzima. Sasa mimi nataka kuongea nikisema hiyo ni kinyume na sheria ya kacha yetu.
Alafu hiyo kitu ni mbaya sana kwa society kwa sababu italeta mambo mingi mbaya. Alafu ndivyo maana hata hakunyeshi, madhambi juu inakuwa mingi.
Ni maoni ya wakazi wa Nyeri, ikiwemo wazee, ikiwemo vijana, watu tu tofauti tofauti, na wengi wakionekana kukataa ama kusema kwamba masuala haya ni masuala ambayo hayafai. Narejesha kwako kutoka kaunti ya Nyeri, mimi ni Martin Monene.